Mkuu wapate hata sare, maana nimeanza na Plan B Young King TZ Time Online TV ndo habari ya mjini, na mimi naitwa Dulaziz. Unaambiwa goalkeeper ndo anapiga kona alafu anafunga anatokea golini. That's great. Mchongo unahusu pesa, kwa sababu leo nataka kujua majina ya pesa, naenda kitani kuzungumza na wana, lakini jua kwamba Kibrazil tunaita real pesa, kwa Kimexico njoo Botswana wenyewe anaita pula, lakini ukienda Angola wanaita kwanza, njoo Malawi unakuta jina linaitwa kwacha. Hapa Tanzania wanaita shilingi kwa sababu ndo official name. Mimi naitwa Dulaziz, The Cash ndo kipindi hewani. Chao, twende kupeleka ukasikia wana wanapotiririka kuhusu majina ya pesa. Wewe unajua mangapi? Comment hapo chini kwa sababu mimi nafanya kitu ambacho nafsi napenda na wewe inatamani. Dulaziz, chao. Pesa ya Tanzania ina majina mengi sana. Nitajie majina ambayo wewe unajua majina ya pesa, hata matano.
Pesa kuna hela, kuhusu hela kuna pesa na kuna hela,
Mengine
kuna noti.
noti. Wewe kabila gani?
Mi Masai.
Masai. Hebu pesa kwa Kimasai inaitwaje?
Inaitwa Mbesai.
Mbesai. Bwana, pesa inaitwa Mbesai. Sisi wa Masai ndo tunasema hivyo. Mwanangu mimi nashukuru sana, lakini labda nikuulize tu swali lingine. Ili la Kitanzania Tanzania hivi, ile bendera ya Tanzania ile inakuwa na rangi ngapi ile?
Ina rangi tatu.
Tatu. Ambazo ni
Bluu, ya kijani na ya njano.
Aha, wewe umejuaje kama rangi tatu?
Najua.
Majina ya kibongobongo hapa, kibongobongo labda tunaita labda madusku mzee, si unajua?
Madusko.
Madusku hizo pia pesa, mane nini, si unajua? Hela, coin zote tunatumia mwanangu.
Au vipi?
Mzee wa kazi.
Bwana, mimi nina swali moja. Hii bajaji unaoendesha hii.
Ndio mwanangu.
Ukiachana na jina la bajaji inaitwaje jina lingine?
Lingine?
Hata kwa Kiingereza kwa yote.
Kwa au sio? Labda nizungumzie kwa mwingine. Kwa kama mishazoea, mimi natumia tu bajaji, ila mwingine atakwambia boda boda, si unajua? Anamaanisha lakini bajaji.
Pesa ya Tanzania hii inakuwaga na majina mengi sana. Wanaitaga mkwanja, sijui pesa nini nini. Wewe unajua majina mangapi ya pesa?
Mimi najua pesa Tanzania kama pesa.
Nitajie majina matatu au manne unayojua kuhusu pesa.
Mimi najua pesa inaitwa pesa kama pesa.
Na lingine hela ulijua wewe?
Hela si pesa bro.
Unaona je, makao hapo mawili haya, mengine la tatu. Wewe kabila gani?
Mchaga.
Wachaga wana jina kuhusu pesa. Hebu nitajie jina kwa Kichaga pesa inaitwaje?
Inaitwa Iwango Besa.
Iwango pesa. Pesa ina majina mengi sana sana. Wewe unajua majina mangapi ya pesa? Nitajie ni majina ya pesa. Wewe matatu na wewe matatu.
Chapa, shekeli.
Subiri kwanza. Anza moja, mbili, tatu.
Chapa, shekeli, mane.
Hapo.
Money.
Mbona rudia? Mbona rudia?
Punga. Alafu Kigweno kinaitwaje? Kwa Kigweno
Subiri kwanza, wewe kabila gani?
Mimi ni Mgweno.
Mgono kwa pesa kwa Kigono inaitwaje?
Inaitwa pesa.
Pesa. Wewe
pesa ishilingi.
katika majina yote mliotaja, jina gani linawavutia sana, mnapenda sana kulitamka kuhusu pesa?
Kwa kweli neno pesa ni pesa tu yani. Lina uzito wake.
Limebamba. Hapo pesa.
Pesa.
Kwa majina Side Boy Mnyamwezi.
Mimi naitwa Side Boy.
Side au Mwakide? Side. Pesa imepewa majina mengi sana. Nitajie majina matano ya pesa ambayo unajua.
Kwa kweli majina ya pesa kwa mimi ni kuitumia na kuitafuta. Labda nikwambie kwa hivyo yani.
Sasa pesa inakuwa na majina sijui fedha, sijui nani. Nitajie matano ambayo unajua.
Tasema uongo kweli sijui. Acha nikwambie tu kweli.
Unajua tu pesa.
Najua tu pesa.
Basi mwanangu Side, mimi nashukuru sana mwanangu, iko poa.
Nashukuru sana. Kwa sababu gani nikileta uongo itakuwa isaidie kitu. Ndio usipolijua ni usiku wa giza. Hapo tufahamishana hivyo yani.
Nitajie majina matano ya pesa.
Majina matano ya pesa. Kwanza mane.
Mane.
Alafu
Mane kilugha gani?
mane. Mane Kiingereza.
La pili.
Alafu kavumba.
Mavumba kilugha gani?
Kiswahili yani Kibantu hivi.
Kibantu.
Alafu tatu nini? Wanaita mawe.
Mawe. Kiswahili.
Kiswahili hicho.
Ya tatu, ya nne.
Ya nne ni mshiko.
Mshiko. Hapo kwa lugha gani?
Mshiko ni Kiswahili lakini unabadilisha badilisha yani.
Inabadilishaje?
Si unajua maneno ya mtaani, maneno mengi.
Unaita mshiko, unaita mane, unaita
La mwisho la tano.
La tano. La tano unaweza kaita hata ndizo. Jina la kizamani fulani hivi Ndizo.
Nini? Ndizo. Weka bila gani?
Nani mimi? Mimi Masai.
Masai kwa pesa kwa Kimasai inaitwaje? Kuna mtu Masai nimepishana naye kanitajia.
Wapi?
Kule wanapouza nani kule? Wanapouza makavasi.
Unasikia? Mimi Masai lakini sasa Masai ndio kinanipiga nani?
Kinakupiga chenga. Mwanangu mimi nataka nijue majina ya pesa hapa Tanzania hapo mangapi? Wewe nitajie majina ya pesa ambayo unafahamu.
Majina ya pesa yako mengi sana.
Naomba unitajie sasa ambayo wewe unajua konki sana.
Aha, mane, gwala, jelo,
Hela kwanza hilo. La pili gwala. Jelo ehe.
shivo.
Shivo.
Jina la hela hilo.
Kaa poa sana ehe mengine. Hivi kwa mfano hiyo shivo hiyo. Hiyo shivo imetoka wapi? Wewe unavyojua ni maana yake hivi nini?
Shivo kitu fulani kwa kusema shivo jelo. Jelo inaitwa shivo. Mfano nakwambia oa nige shivo au nige gwala. Unaona? Nataka jelo au jelo bado hapo nimefumba bado Kiswahili kingine 500.
Pesa ni kifaa ambacho kinatumika kwenye mahospitali.
Ndio.
Ya, kwa hiyo unaweza ukafika kwenye mahospitali kwa ukatoa pesa ndio ili
Majina ya pesa ambayo unajua wewe nini majina ya pesa?
Majina ya pesa? Yaani kiwango au
Yaani yale majina unajua pesa inaitwaga sijui pesa, sijui ingine inaitwa nini, keshi, sijui mani. Wewe unafahamu yani kwa kilugha chako kwa kawaida kawaida.
Kwa kilugha chetu sisi kimfano mtu unampa pesa unamwambia peleza mahela.
Peleza mahela.
Yes.
Kilugha gani?
Kiha.
Kiha.
Yeah.
Majina mengine ambayo unafahamu ukiachana na hiyo peleza mahela?
Labda kwa Kiingereza naweza nikasema give me money.
Give me money.
Yes.
Kwa kilugha chingine tofauti na hicho?
Kibongo bongo namba pesa au nipe pesa.
Au vipi? Mwanangu mimi nashukuru sana lakini unafanya kazi masuala ya line, si ndio hii? Line kwa Kiswahili inaitwaje?
Line kwa Kiswahili ni line.
Line.
Yes.
Unafanya yani ukiwile unachomeka kwenye simu.
Yeah, inaitwa line.
Na simu kwa Kiswahili?
Simu ni simu.
Kwa Kiingereza?
Kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza ni simu ninavyojua.
Kwa Kienglish?
Kwa English, sim card.
Sim card. Mwanangu umetisha sana. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Amon Mchaba.
Maisha ina changamoto zake, au sio? Ni kama jamaa anakwambia hivi, mfano anakwambia usinipe buku nipe 770, aliyokula kuku ipo tofauti na mimi. Wewe tajiri mimi kapupu, au sio?
Yeah.
Wa kinyonga.
Yeah. Mpisha lagi makombo na uzuri wa ndoto unategemea na unapolala. TZ Time Online TV, this is the cash. Na mimi naitwa Dulaziz, balozi wa mtaa, wananiita presenter Kiraka. Hivyo ndivyo watu walivyoweza kutoa majina hayo kuhusiana na pesa. Wanaijua pesa kwa majina hayo. Wewe unajuaje bwana? Unaachaje kutoa nawe comment zako kudrop pale kwenye ukurasa wetu wa Instagram at TZ Time Online TV, ama unanifuata kibabe sana kwenye account yangu ya Instagram at Dulaziz, yani DULEEZ, alafu ka underscore kamoja hivi kamekaa poa sana. Utakuwa hujakosea sana ukiingia YouTube na ukaandika TZ Time Online TV alafu ukasubscribe pale, kwa sababu utaweza kupata updates nyingi sana. Kila kitu ambacho tunakiweka pale wewe utakuwa wa kwanza kukiona na utakuwa number 1. TZ Time Online TV, we are here for you. Just chill my man.